Karibu.
Namshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya wa kuona na nakaribia kufika katika taa zenye mwangaza wa tageti zangu, lakini pia sijawahi kudharau gemu ya aina yoyote, lakini pia niliweka nadhiri katika gemu ya aina yoyote ndani ya Afrika, bondia atakayeweza kutoboa raundi tatu na mimi nitakuwa amenipiga hata kama nitashinda kwa pointi pambano hilo. Chengine naomba niwashukuru sana watu wote walioacha shughuli zao wakaja wakatusapoti hapa, wakamsapoti Shilali, wakaja wakanisapoti na mimi. Tunaomba waendelee kuwa support wakina Mwakinyo wengine, bado tuko pamoja na Tanga, tuko pamoja na Tanzania. Mziki ni ule ule.
Jamani, huyo ni champion wetu Hassan Mwakinyo, mmemsikia kama alivyosema. Kwa sasa hivi bondia ambaye atakamaliza kwa pointi amempiga. Yeye ni mtu wa kumaliza raundi mbili tu. Kwa hiyo tutaangalia hapo mbeleni itakavyokuwa. Kwa hiyo tunatoa shukurani zetu nyingi sana kwa Wanatanga na tunapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa promota wetu Mwanzoa aweze kutuletea mapambano mengi sana hapa Tanga. Asante sana Mwanzoa. Kuna machache bado champion anataka kuongezea, kwa naomba mpe masikioni yenu.
Nashukuru sana kamati yangu akiwemo kocha Hamis Mwakinyo kwa sababu yeye ndio aliotutoa tangu alifu mpaka tumefika msafuni. Namshukuru Kiberi Kamba Mbovu kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wananipa support nilipokuwa nakaribia kukata tamaa. Nashukuru wanangu wa Luguzege na siwezi kuwaacha maskani kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa sina kitu alinipeleka mazoezini na bodaboda na baiskeli, wakitegemea kuna siku nitafanya mazoezi na gari.
Asante sana champion. Jamani, mmesikia anakuambia atakayefika raundi ya